Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Planta Media? Mimi naitwa KP Kapaya. Unaweza kutufollow Instagram, napatikana kama Planta Media. Kule pia kuna mastori kadhaa ambayo tutakuwa tunapiga kila siku, mapicha picha ya masupastar wako, basi kule ndipo sehemu ambako utakuwa unasogezewa. Na hakikisha kabisa una subscribe channel yetu ili tuwe mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo inatoka hapa Tanzania. Hivi karibuni tulikuwa tuna matatizo kidogo, ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanatufuata mpaka DM kule Insta, wakisema vipi bwana, mbona tupost video hatuzioni kule YouTube, lakini kulikuwa kuna matatizo ya kimtandao, matatizo tu ya hapa na pale ya kimtandao, nao tulikuwa hatuposti. Kwa hiyo samanini sana kwa watu ambao mlikuwa mnaona kimya sana kupitia Planta Media. Sasa tumerudi rasmi na tumerudi na kasi ya ajabu kuhakikisha kabisa wewe unahabarika, unapata kile ambacho unakipenda, unaburudika pia. Bwana, leo tuna listi ya masuperstar au wasanii wako ambao unawakubali. Sasa tuna listi yao, nani wa kwanza ambaye anaongoza kwa followers wengi na nani wa mwisho ambaye kwenye top 10 ya leo nani atakamata namba ya mwisho kabisa. Sasa wengi sana masuperstar wengi sana sasa hivi wamekuwa wakizingatia sana Instagram na YouTube. Leo tutaanza na Instagram. Nani ana followers wengi kumpita mwenzake Instagram, nani ana mafans wengi Instagram? Ila kama tunavyojua bwana, namba moja inashikiliwaga na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo namba moja akakamata mtu mzima Diamond Platnumz pale kashika namba moja, ambapo ana followers milioni 11.9. Nukta tisa bwana, hakuna ambaye anampata kwa kibongo bongo. Lakini namba mbili imeshikiliwa na Madam Wemasepetu. Wemasepetu bwana amekuwa akihakikisha kabisa Insta yake inapendeza, japokuwa hivi karibuni alikuwa anaposti matangazo ambayo yalikuwa ya waganga. Sasa watu wengi walikuwa wanamsema vipi bwana madam, mmekuwa ukiposti matangazo ya waganga, huoni kama unachafua page yako, huoni kama unaishusha CV yako hivi na vile? Lakini madam bwana yeye alikuwa akang'ang'ania kwenye msimamo wake kwamba mimi nimeamua kupost ili mashabiki zangu nao wapate matunda ambayo mimi nayapata, kwa sababu hata waganga pia mashabiki zangu. Ila pia namba 3 bwana imeshikiliwa na Hamisa, dada yetu huyu Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana ana followers milioni 8.2. Milioni 8.2 bwana, ana followers milioni 8.2. Ameshikilia namba 3. Namba 4 bwana ameshikiliwa na Shilole. Shilole Shishi. Unajua kwa nini nimecheka? Yaani ukimtaja Shilole na unakumbuka ni matukio yake ya nyuma haya ya watu ambao kapita nao, akina Uchebe, wakina nani, ni matukio ambayo kiukweli kwa Shilole kama mtu unamjua, ukitajiwa tu Shilole ya matukio huwezi kabisa, hayawezi kabisa yakakosa kuja kwenye akili yako. Sasa Shilole kashikilia namba 4 ambako ana milioni 8.1. Ana milioni 8.1. Pale namba 5 bwana tunashuka mpaka kwa mheshimiwa Joketi. Ana milioni 7.8 pia. Ana milioni 7.8 ya. Namba 6 imeshikiliwa na dada yetu ambaye kakataa kabisa mziki wa Kitanzania, kaukataa kabisa mziki wa kibongo na hataki kabisa kujihusisha na mambo ya mziki. Vee Money. Yeye anafanya tu mapenzi huko USA, Marekani. Yeye ana milioni, Vee Money ana milioni 7.4. Ana milioni 7.4 followers. Bwana, namba 7 imeshikiliwa na Konde Boy mjeshi Makonde mmoja kutoka huko Mtwara, ana milioni 7.2. Bwana, ana milioni 7.2 kutoka namba 1 mpaka namba 7. Konde Boy ndo anakuja kushikilia namba 7 na anaikamata vizuri na anahakikisha kabisa namba 7 achomoki, yani achomoki kabisa namba 7, labda apande juu amshushe Vee Money kule ambako Vanessa yuko namba 6 na milioni 7.4, bado followers kama kadhaa tu hivi kaka yetu Konde Boy amfikie Vee Money. Lakini namba 8 bwana imeshikiliwa na Alikiba, Ali K.
Bwana Alikiba na Harmonize wanachuana sana, so kitoto, yani wanachuana, ukisikia kuchuana huku ndo kuchuana, ambapo Harmonize ana milioni 7.2 huku Alikiba ana milioni 7.1. Kwa hiyo ni followers kadhaa tu ambao wamekosekana hapa Alikiba ampate kaka yetu Konde Boy. Sasa Alikiba ni msanii mkongwe sana. Alikiba kaanza kabla hata ya Harmonize, kaanza muda kidogo, alikuwa anachuana na wakina Diamond Platnumz. Sasa hivi tunaona watu wengi sana wamshindanisha Alikiba pamoja na Konde Boy kwa followers, na tukiangalia kiukweli Konde Boy kampita followers ya Alikiba. Sasa hii ni nini? Kipi ambacho kinasababisha Alikiba ashuke ki followers? Hana mashabiki kama ambavyo anao Konde Boy. Nini ambacho kinamkwamisha Alikiba? Yupo namba 8 Alikiba, yeye ana followers wake tu milioni 7.2. Sio wadogo, sio kitoto. Bwana namba 9. Wengi sana walikuwa wanajiuliza vipi bwana huyu bwana mdogo mbona tumuoni kwenye listi, japokuwa ana matukio mengi sana ambayo yanamuingizia followers, yani ana yale matukio ambayo wenyewe wanasemaga ni kiki za hapa na pale, matukio fulani ambayo yanachangamsha mziki wa kibongo. Anaochangamsha sana mziki wa kibongo, anachangamsha sana bongo flavor. Hapa namzungumzia Rayvanny Chui. Bwana mkwe wake Kajala. Bwana Rayvanny yeye ana followers milioni 7 tu kamili. Yani hana hata point, hana hata ule ushie, hana hata moja. Yani ana milioni 7 kamili, hana hata ule upukupuku. Bwana namba 10 wengi tulikuwa tunasubiria kuona namba 10 hata kama hata nani. Nani atakuwa wa mwisho kwenye top 10? Nani ambaye atashika mkia wa wasanii wote wa masuperstar wote wa Bongo? Bwana namba 10 ni mchaje sijui. Eti ni mchaje. Bwana namba 10 imeshikiliwa na mchekeshaji. Moja kati ya watu ambao walishinda mashindano makubwa. Moja kati ya watu ambao walikuwa na dada yetu Wemasepetu kwa kipindi kadhaa hivi, na watu walikuwa wanaongea maneno mengi kwamba dada yetu Wemasepetu bwana kamfuata yule mshikaji ili mradi tu achukue zile hela yule mshikaji alizoshinda huko ambazo zilikuwa kama milioni 200 hivi kama sikosei. Bwana hapa ninamzungumzia mchekeshaji namba 1 kwa sasa hivi, Idrisa Sultani, moja kati ya watu ambao wamehakikisha kabisa tasnia ya filamu ya Bongo, yani nazungumzia Bongo Movie bwana. Bongo Movie sasa hivi tunaona kama imeshuka, lakini Idrisa Sultani kaamua kupeleka movie ya kwanza, yani nikizungumzia movie ya kwanza ya hapa Tanzania kupelekwa Netflix. Yeah, so kitu kidogo bwana. Idrisa kapiga hatua, akatuonesha njia wa Bongo. Kwa hiyo na wengine tunategemea mtafata nyendo za Idrisa Sultani. Yupo namba 10. Yeye ana followers wake milioni 7 tu. Yaani ana milioni 7 tu kama Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny na kaka yetu Idrisa design fulani kama wanachuana hivi kwenye followers, japokuwa huyu anaigiza, huyu huku anaimba. Kwa hiyo yeah, ipo hivyo, lakini Harmonize tumeona yupo namba 7. Wengi tulitegemea Harmonize atakuwa kama namba 2, namba ngapi. Alikiba pia tumeona yupo namba 8. Wengi tulitegemea kwamba Alikiba atakuwa hata namba 2 huko, lakini yupo namba 8 bwana. Namba 2 kaka dada yetu Wemasepetu katulia tu pale, anapunga upepo wa bahari. Bwana, mimi naitwa KP Kapaya, nilikuja tu kukujuza, kukusanua kuhusiana na wasanii ambao wanaongoza kwa followers wengi sana Instagram. Sasa mimi naitwa KP Kapaya na hii ni Planta Media. Hakikisha kabisa unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii @PlantaMedia. Instagram napatikana hivyo, Twitter pia Planta Media, pamoja na YouTube Planta Media. Hakikisha kabisa una subscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo inajitokeza Bongo 255. Mimi naitwa KP Kapaya. Pia unaweza kunifollow Instagram, napatikana kama Kapaya_mastori. Kule pia tutapiga mastori kadhaa ambayo kila siku yanapatikana kupitia hapa hapa Bongo Tanzania. Mimi nikuage na niseme Kesho pia ni siku, tutakutana hapa hapa Planta Media, tutajuzana, tutaelimishana, tutafundishana pia. We out man of time.